Uhali gani mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Amare Media, Jumatatu tulivu kabisa ya tarehe 13 ya mwezi wa 6 mwaka 2022. Paul Pogba, Bergwijn, Kenny, Eriksen, Slonina, De Jong wote wapo kwenye tetesi za soka barani Ulaya. Tutawaangalia kwa kina na kuhusu tetesi zao hii leo, tukianza na Juventus. Juventus wana uhakika na matumaini makubwa ya kumsajili Paul Pogba mwenye umri wa miaka 29 bure kutoka Manchester United. Kiungo huyo Mfaransa amekubali kusaini mkataba wa miaka 4. Nyota wa Tottenham Hotspur Steven Bergwijn anasema anasakwa na vilabu kadhaa, wakati huo ambapo winga huyo wa Uholanzi mwenye umri wa miaka 24 akitaka kutimka Ajax Amsterdam, akitaka kutimka ambapo Ajax wako kwenye mazungumzo kwa ajili ya kumsajili msimu huu wa joto. Kiungo wa Denmark Christian Eriksen mwenye umri wa miaka 30 ameamua kutafuta changamoto mpya na anajiandaa kutimka Brentford. Vilabu vya Tottenham Hotspur na Manchester United vinamwendea nyota huyo. Manchester United wamemfukuzia pia winga wa Brazil Antony mwenye umri wa miaka 22 kutoka Ajax Amsterdam na kiungo wa Uholanzi Frenkie de Jong mwenye umri wa miaka 25 kutoka Barcelona. Chelsea wanakaribia kumnasa kipa Marekani Gabriel Slonina mwenye umri wa miaka 18 kutoka Chicago Fire baada ya ofa ya Real Madrid ya euro 8.5 kukataliwa. Leeds United wanaongoza katika mbio za kumsaka mshambuliaji wa New York City mwenye miaka 23 Mwargentina Valentin Castellanos, lakini pia kiungo Matteo Guendouzi anatarajia mlinzi William Saliba mwenye umri wa miaka 21 atafuata nyayo zake kwa kurejea Marseille kutoka Arsenal msimu huu baada ya wote kuwa kwa mkopo kwenye klabu hiyo ya Ufaransa msimu uliomalizika. Kama mlinzi wa Ufaransa Jules Kounde mwenye umri wa miaka 23 ataondoka Sevilla na kujiunga na Chelsea, basi Barcelona itaongeza nguvu au itaelekeza nguvu zake kumsajili Kalidou Koulibaly, ingawa Napoli inaweza kutaka angalau euro 34.1 milioni kwa ajili ya mlinzi huyo raia wa Senegal. Inter Milan inajiandaa kumsajili Paul Dybala bure kutoka Juventus, huku mshambuliaji huyo mwa Argentina mwenye umri wa miaka 28 anasaini mkataba wa miaka 3. Ofa ya Paris Saint-Germain ya euro 34.1 milioni kwa ajili ya mlinzi wa Slovakia Milan Skriniar imekataliwa, lakini Inter Milan wanaweza kukubali kuchukua euro 51.2 kwa ajili ya mlinzi huyo mwenye miaka 27. Klabu ya Argentina River Plate imewasiliana na mshambuliaji wa Uruguay Luis Suarez ili ajiunge bure anapomaliza mkataba wake na klabu hiyo ya Atletico Madrid msimu huu. Asante kwa kutusikiliza, tuwe na mwanzo mwema wa wiki.